Haya wadau, mzigo mpya wapa, mzigo mpya mpya kabisa. Nyumba ina kisima cha maji. Nyumba hii kwa nje tunauza maji na maji tumesambaza katika majumba ambayo yasiyopungua majumba 15 kwa ajili ya biashara. Kila unapofika mwisho wa mwezi unakwenda unasoma bili yako, unachukua pesa zako. Hili hapa ni bwawa kwa ajili ya kufugia samaki. Nyumba hii ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Nyumba ni kali sana mdau wangu, nyumba iko vizuri. Haya ni mazingira kama yanavyoonekana, mazingira yetu ya nje kama yanavyoonekana ndani ya nyumba. Hapo nipo ndani ya fence. Nyumba hii hapa mdau wangu, nyumba kali sana, inatakiwa milioni 60 pesa za Kitanzania. Nyumba nzuri kabisa, nyumba ina mazingira mazuri, eneo lake square mita zisizopungua 450. Nitakupeleka ndani moja kwa moja uende ukashuhudia. Asante. Hichi hapa ni kisima kama inavyoonekana mdau wangu. Hichi ni kisima cha maji. Kisima cha maji, tanki hilo hapo. Humu ni nje napita uwani huku nazunguka ndani ya fence mdau wangu. Nyumba hii hapa, nyumba ina mazingira mazuri kabisa. Nyumba ina nafasi kubwa, nyumba iko katikati, square mita 450 hadi 500 zinafika. Nazunguka uwani mdau wangu. Nazunguka, nitakupeleka ndani moja kwa moja uende ukashuhudie, uende ukaone mazingira jinsi yalivyo mdau wangu. Nyumba ni nzuri kabisa, nyumba ni kali, nyumba ya kisasa kabisa kama inavyoonekana mdau wangu. Pale ni getini, hilo ni bwawa kwa ajili ya kufugia samaki. Haya, nakupeleka ndani moja kwa moja mdau wangu, uende ukaone mazingira jinsi yalivyo. Hapa ni jikoni, jikoni pako hivi mdau wangu. Hapa ni jikoni kama panavyoonekana. Jikoni pana mazingira safi, jiko kubwa kabisa, jiko la kisasa kama linavyoonekana mdau wangu. Kama inavyoonekana mdau wangu, jiko liko hivi. Shapita jikoni na kuja hapa ni dining room. Hii ni dining. Dining ina mazingira mazuri kabisa, dining kubwa, dining safi kabisa mdau wangu. Toka dining na kuja sitting room. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana mdau wangu. Nyumba ina square mita zisizopungua 450 mpaka 500 zinafika. Sitting room kubwa sana, sitting room ya kibabe mdau wangu kama inavyoonekana. Nyumba hii hapa iko Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Bei yake ni shilingi milioni 60 pesa za Kitanzania. Mazungumzo yapo kidogo lakini mdau wangu. Nikitoka hapo narudi tena dining. Kutoka dining na kuja katika corridor upate kuiona. Hii ni corridor kama inavyoonekana mdau wangu. Corridor hii hapa kama inavyoonekana mdau. Hivi hapa ni vyoo vya, hii hapa ni choo cha public kama inavyoonekana, choo ya public. Ukitoka hapo na kuja hii hapa ni bafu. Hii ni bafu kwa ajili ya watu wengine ambao hawahusiani na master. Hii hapa nyumba kali mdau wangu, nyumba iko vizuri kabisa. Huu ni mlango ambao ukitaka kwenda dining room kama panavyoonekana, kwenda sitting room kama panavyoonekana mdau wangu. Mazingira yapo hivi, yako safi kabisa, mazingira yapo poa. Hii ina vyumba vinne vya kulala, vyumba vyake ni vikubwa sana, nyumba iko vizuri. Mdau wangu kama inavyoonekana mazingira jinsi yalivyo. Hii ni master mdau wangu kama inavyoonekana, nyumba kubwa sana yani, hata vyumba vyake ni vikubwa, si vya kubahatisha mdau, si vya kubahatisha. Bei shilingi milioni 60. Nyumba ina square mita 400 mpaka 450, 400, 400 mpaka 500 zinafika. Na kuja katika choo ambacho ni cha master kama inavyoonekana mdau wangu, mazingira yako safi, yako poa kabisa. Mimi ndo dalali wako kama unavyoniona kwenye kioo hapo mdau wangu. Yes. Natoka hapo na kurudisha tena katika sitting room kama ilivyo, kabati nini na nini. Lakini hatuuzi na furniture, tunauza nyumba kama nyumba tu mdau. Asante, natoka mazingira hapa narudi tena huku. Nashukuru mdau kwa kunifuatilia. Nashukuru sana mdau wangu. Njoo ujichukulie nyumba hapa, nyumba kali sana, nyumba yenye mazingira mazuri, bei ya kutupa mdau wangu. Asante, kwa heri.